Hadi Agosti 2022 ambazo zimefanyiwa uchambuzi zimebainisha kwamba halmashauri 7 zina mlipuko wa ugonjwa wa surua. Vipo vigezo vya kukidhi ugonjwa wa surua. Na kabla sijasema hivyo vigezo, niseme halmashauri hizo ambazo zimekidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua ni halmashauri ya Bukoba, halmashauri ya wilaya ya Handeni. Bukoba zilichukuliwa sampuli 3 zimethibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa surua. Handeni DC sampuli 4, Kilindi sampuli 3, Kigamboni sampuli 8, Mkuranga sampuli 4, Manispaa ya Temeke sampuli 12 na Manispaa Ilala sampuli 4. Kwa hiyo ugonjwa wa surua huthibitika na kusemwa kwamba kuna mlipuko pale ambapo kunachukuliwa sampuli 5. Sampuli 5 zile zinapopelekwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii na kupimwa, sampuli 3 kati ya 5 zikithibitika kwamba ni chanya au ni positive. Kwa hiyo maana yake, na ndani ya mwezi mmoja katika halmashauri moja. Kwa mfano tumeenda Ilala, ndani ya mwezi mmoja tukachukua sampuli 5 zikapelekwa Maabara ya Taifa, kati ya 5, 3 au zaidi zikathibitika kwamba kuna ni positive, maana yake kuna mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo sasa hivi tumeona hizo halmashauri 7 ambazo zimekidhi ugonjwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Hata hivyo tumepata wagonjwa katika halmashauri za Arusha, mgonjwa mmoja, Chalinze wagonjwa 2, Igunga mmoja, Kahama Manispaa mmoja, Kalambo mmoja, Kigoma DC 2, Kwimba mmoja, Masasi TC mmoja, Mvomero 2, Rorya DC 2 na Manispaa ya Ubungo 2. Hata hivyo vigezo vya kuwa halmashauri hizi hazikukidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo wana wagonjwa wa surua, lakini katika zile sampuli 5 ambazo zimechukuliwa katika wilaya husika ndani ya mwezi mmoja na tumezipeleka maabara, hawakupata positive zaidi 3 au zaidi. Kwa hiyo sasa jumla tukichukua wale wagonjwa 34 ambao wako kwenye zile 38 samahani, ambao wako kwenye zile wilaya halmashauri 7 zenye mlipuko na wagonjwa hawa wengine. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti tumethibitisha kuwa na wagonjwa wa surua 54. Hata hivyo tunamshukuru Mungu, hakuna kifo kilichotolewa taarifa kutokana na ugonjwa huo. Na tumechambua zaidi wale wagonjwa 54 umri wao. Kwa hiyo 48 walikuwa na umri usiozidi miaka 15 na wagonjwa 6 walikuwa na umri wa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo hiyo pia baadaye nitaeleza kwa nini ni wengi ambao wana umri wa chini ya miaka 15. Lakini kabla sijaeleza hivyo, katika kudhibiti ugonjwa huu wizara imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa wahisiwa kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa na tetesi katika ngazi ya jamii. Dr. Beatrice ataieleza vizuri. Tuna watu kule katika kila kituo cha kutoa huduma za afya ambao ndio wanafuatilia taarifa au tetesi za uwepo wa magonjwa kupitia mfumo wetu wa tunaita.